Wakati Mungu anamwapia Ibrahimu, alitafuta mkubwa juu yake wa kumwapa ili kiapo kithibitike, zile ahadi zake zipate kuthibitishwa. Vizazi vinavyokuja baada yetu, kama Tanzania itakuwepo, ni lazima vijue ya kwamba baba zao waliweka viapo na wakazitoa sadaka kwa nguvu zote kuyakaza makomeo na vizingiti vyake, ili vitu vichafu na viovu visiingie katika taifa. Maana yake tukiweka ile sadaka pamoja na kile kiapo, ujue hakika ya kwamba tutatamka kwa maneno na tutasema kabisa mbele za Bwana ya kwamba yeyote atakayekuja kinyume cha Tanzania, atakayeyagusa malango ya Tanzania na kugusa makomeo yake, na atakayenuia kuyaangusha, kufa na afe, laana na impate na alaniwe atakayekuja kuyaangusha malango yaliyoko Tanzania. Nataka nitoe maelekezo leo. Tunaanza maombi yetu ya kufunga siku 3, namna ya kuyakaza makomeo. Hicho kipengele nitakiachia kwa utaratibu kidogo kwa kipande kinachofuata. Bwana Yesu asifiwe. Malango yana makomeo. Malango yana makomeo. Na malango yana vizingiti. Malango yana vizingiti. Tunapoanza maombi ya siku 3, ni lazima tuweke kiapo. Ni lazima tuweke kiapo. Kiapo kitatusaidia. Kiapo kitatusaidia vizingiti kukazwa na makomeo kuthibitika. Tuone baada ya Joshua katika kile kitabu cha Yoshua sura ya 6 ule mstari wa 26, Joshua aliweka kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Joshua sura ya 6. Kitabu cha Joshua sura ya 6 ule mstari wa 26. Maandiko yanaonyesha kiapo. Waliovunja malango ya Tanzania, yale malango 7, mpaka Tanzania ikaingia kwenye shida, nchi ikaingia kwenye shida, kanisa likavamiwa. Waliweka kiapo walipoyavunja malango. Na sisi tulipoyasimamisha malango, tunayakaza na bolti zake, tunaweka na makomeo yake, tunaweka na vizingiti vyake. Ni lazima tuhakikishe kabisa ya kwamba tunatia kiapo katikati. Bila kuweka kiapo, nipate kukwambia kwamba mtumishi wa Mungu, iko shida ya malango kutokuthibitika, maana hatujaweka kiapo. Na hiki kiapo kinawekwa kwa sadaka. Ndiyo maana utaona kitabu cha Yoshua sura ya 6. Yoshua alipokwisha kuangusha malango, aliweka kiapo kwa mtu atakayetaka kuinuka kujenga misingi ya Jeriko na atakayetaka kusimamisha malango yake, ni lazima atoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka walichukua sadaka, wakawachukua zile mali za Jeriko kama wakfu kwa Bwana. Maana yake aliangusha malango kwa kuwa wakfu. Zile siku 6 na siku ya 7 wakapiga kelele. Sasa angalia mstari wa 20 unasema, naye Yoshua akawapisha hao, akawaapisha kiapo atakayeinuka. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Ngoja nirudie tena. Mstari wa 26, Yoshua sura ya 6. Naye Yoshua akawaapisha kiapo. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atasimamisha malango yake Kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Maana yake hizo ni kafara. Hiki kiapo kilimtaka mtu atakayekuja kujenga Jeriko tena upya lazima afiliwe na mwanawe wa kwanza wa kiume, na atakayesimamisha malango lazima afiliwe na mwanaye mdogo wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mbele, mambo haya yalitokea. Ukienda kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 7 mstari wa 9 anasema hivi: nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako, nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Mstari wa 10, tena nitawaangazia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatalitesa tena kama hapo kwanza. Naam, 11, naam, kama nilivyokuwa tangu siku zile nilipoamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele za adui zako wote. Hicho ni kiapo, anaonyesha kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mambo hayo yamethibitika? Maandiko yanaonyesha viwango vya Mungu kuwastarehesha kwa sababu mmejua kutia kiapo na kutowatupa tena na kuwatesa. Lakini kama tutaacha malango bila kuweka kiapo, kumbuka walioyaangusha malango walitia kiapo na wakajua kabisa kwamba kuna watu watakuja kuyajenga malango tena ya Tanzania. Katika ulimwengu wa giza wanajua. Kwa hiyo tunapoyakaza malango ili kuwapa watu wa Mungu na kanisa la Mungu raha, na ili adui zetu wasipate kuingia malangoni, lazima tutie kiapo kwa sadaka ili malango yasibomolewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si watu wengi wanajua kiwango ambacho Mungu anataka watu wake wawe na akili ya kusimama na akili zake. Si watu wengi wanaojua kuwa na akili na kusimama na akili za Mungu katika kila jambo. Kiapo huwa kinafuatilia vizazi mpaka vizazi. Kiapo, wakati Mungu anamwapia Ibrahim, alitafuta mkubwa juu yake wa kumwapa ili kiapo kithibitike, zile ahadi zake zipate kuthibitishwa. Vizazi vinavyokuja baada yetu, kama Tanzania itakuwepo, ni lazima vijue ya kwamba baba zao waliweka viapo na wakazitoa sadaka kwa nguvu zote kuyakaza makomeo na vizingiti vyake, ili vitu vichafu na viovu visiingie katika taifa. Maana yake tukiweka ile sadaka pamoja na kile kiapo, ujue hakika ya kwamba tutatamka kwa maneno na tutasema kabisa mbele za Bwana ya kwamba yeyote atakayekuja kinyume cha Tanzania, atakayeyagusa malango ya Tanzania na kugusa makomeo yake, na atakayenuia kuyaangusha, kufa na afe, laana na impate na alaniwe atakayekuja kuyaangusha malango yaliyoko Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Weka kiapo kwa kadiri Roho anavyotaka kusema ndani yako. Roho akisema neno lolote zito, wewe litamke, lakini ujue uzito wa hilo neno utakalolitamka lazima utie sadaka yake katikati yake. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 ule mstari wa 34, maandiko yanasema, Katika siku zile, Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari 34, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Yoshua alinena katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 26. Linakuja kutimizwa neno hilo. Jamaa mmoja akainuka kutaka kujenga Jeriko, lakini hakujua kabisa ya kwamba kuna kiapo kiliwekwa na sadaka ilisimamishwa. Kwa hiyo akitaka kufanya hicho, maana yake lazima naye atoe sadaka. Sadaka kwa kufiriwa mwanawe wa kwanza na mwanawe wa mwisho. Sasa swali, itakusaidia nini kujenga Jeriko na huku umefiwa mwanao wa kwanza na mwanao wa mwisho? Maana yake hapo katikati huna kizazi. Maana yake mtoto wa kwanza ni lango na mtoto wa mwisho ni lango. Huyu ni kifungua mimba, huyu ni kifunga mimba. Maana yake funga, fungua, lango. Mtoto wa kwanza ni fungua, mtoto wa mwisho funga. Sasa kama umejenga Jeriko kwa kuliasi neno la Bwana, na maandiko yamesema na alaaniwe mtu atakaye yasimamisha misingi ya Jeriko, atafiwa kwa mwanae wa kwanza, na alaaniwe mtu atakayesimamisha na malango yake, atafiwa mwanae wa mwisho. Maana yake ni hivi, huyu Segubu mtoto wa mwisho akafa, na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza naye akafa. Aliposimamisha huyu Hieli Mbetheli alijenga Jeriko. Kumbuka ni Mbetheli, mtu wa Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Alijenga Jeriko, akasimamisha misingi yake pale ilipokuwa kwanza, na alipokwisha kujenga ile misingi mtoto akafa, na aliposimamisha malango mtoto wake wa mwisho, wa kwanza akafa, wa mwisho akafa, baada ya malango kusimama. Maana yake nini? Ni Jeriko iliyolaaniwa. Kwa hiyo hakuna kitu hapo ndani, ipo lakini haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi wanaojua kuweka sadaka katikati ya kiapo? Sasa asubuhi ya leo tunapokuwa tunaanza haya maombi ya siku tatu, sadaka tutazitoa jioni. Kila mmoja andae sadaka. Sadaka hizi tutazitoa jioni. Kwa nini jioni? Nilishakufundisha umuhimu wa kutoa sadaka jioni. Dhabihu ya jioni ni siku ya kwanza ya maombi, dhabihu tutazitoa jioni. Usije ukaanza kiapo. Maombi haya kumbuka ni ya siku tatu. Tunatoa sadaka siku ya kwanza tunapotamka kiapo. Wengine wanakwenda kazini kwao, hawana muda wa kuomba. Kwa hiyo tutakaporudi kutoka kazini kwetu jioni, tutakapokuwa nyumbani, unaandaa sadaka yako kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kumbuka ni sadaka ambayo lazima ikuume moyo. Gusa kabisa mahali ambapo huwezi kugusa. Shika kabisa mahali ambapo huwezi kugusa. Ni kazi nzito hii. Usifanye mchezo. Usije ukafanya mchezo. Shika mahali pazito. Shika mahali kabisa ambapo unaona hapa nimegusa penyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi sadaka zote zitaelekezwa moja kwa moja kwenye madhabahu ambayo nimesimama. Sanduku la agano lipate kuzipokea moja kwa moja. Maana yake utazituma moja kwa moja kwenye account ya kwangu na au namba za simu ambazo ziko hapo, ni moja kwa moja. Na mimi sitazifungua sadaka hizo, nitasimama nazo siku tatu mbele za Bwana bila kutumia hata shilingi 10 mahali hapo. Mkishazituma nitasimama nazo siku tatu mbele za Bwana kwa ajili ya Tanzania, kuyafunga malango na kutia kiapo ndani yake. Kwa hiyo nitazipokea sadaka mpaka usiku. Kuanzia siku ya leo, kila mtu asikie hii clip mapema. Muipokee clip mapema na mfanye namna hiyo kwa uaminifu. Gusa mahali ambapo hujawahi kugusa. Tutaziweka wakfu hizo sadaka na tutazinenea maneno kwa pamoja kwenye sanduku la agano. Tutazitia mahali hapo na hazitatumiwa mpaka siku ya tatu baadaye, ndipo zitaingia kwenye matumizi ya Injili, na ni matumizi ya Injili peke yake inayozunguka Tanzania. Zitakwenda kuteketezwa kwenye madhabahu ya Injili inayohubiriwa Injili ya uamsho, Injili ya toba ya taifa ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, hizo sadaka tutazitoa wakati wa jioni siku ya leo tarehe 5 ya mwezi huu wa ngapi huu? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao watatupata YouTube kwa kuchelewa, utakaposikia tu clip hiyo, wakati utakapokuwa umeisikia, iandae sadaka yako. Wale ambao mtatupata kupitia YouTube channel yetu, mtatupata kwa kuchelewa. Usiseme nimechelewa. Ni lazima tuingie kwenye maombi ya pamoja. Wengine kwao sasa hivi ni asubuhi, wengine ni usiku. Nchi kama za Amerika, Watanzania wengine mko Amerika, wengine mko India, wengine mko Japani, wengine mko Jerumani, wengine mko Mexico, wengine mko Kenya, wengine mko Tanzania, mko Malawi, South Africa, wengine mko Mozambique, wengine mko Zambia.
Kwa hiyo kokote pale mlipo, wengine mko Uganda tunatofautiana masaa, wengine mko Qatar tunatofautiana masaa, wengine tunatofautiana siku nzima, masaa 10 namna hiyo, masaa 7, masaa 4, masaa 3, masaa 2. Kwa hiyo tunatofautiana muda wa kusikiza hii clip. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapoipata hii clip, tunaingia kwenye maombi ya kusimamisha makomeo, vizingiti vyake, na tunatia kiapo kwa sadaka. Na hiyo sadaka tunaitoa jioni. Ikiwa kwako sasa hivi ni usiku, utaitoa jioni ya kesho yake. Ikiwa sasa hivi kwako ni asubuhi, utaitoa jioni ya leo. Ikiwa umepata clip hii tarehe 6 au tarehe 7 au tarehe 8 ndio umefungua clip ya Tengwa TV, maana yake siku unaposikia tu clip hii ndio funguka kwa hiyo sadaka, ili uingie kwenye maombi pamoja na sisi. Ikiwa unakeleketwa kufanya namna hiyo, kuyasimamisha malango na makomeo yake, kuyakaza kabisa, kuifanya Tanzania irudi kuwa nchi ya agano tena, ili Mungu asikasirikie Tanzania isipate kukasirikiwa na Mungu, iwe ni nchi ile ambayo Bwana alikusudia kuleta wokovu na ahadi za Mungu zipate kuthibitika katika taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Tanzania linapaswa kuleta mustakabali wa wokovu dunia nzima, ili kuleta ustawi wa taifa lote la Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja apate kuelewa maandiko haya, apate kuelewa ufunuo huu, na tuyasimamishe malango na kutia kiapo katikati. Utatamka, ukiweza kutamka ya kwamba yeyote atakayetaka kuiangusha malango ya Tanzania ili kuleta uharibifu na alaniwe, na alaniwe, aidha kwa kufiliwa uzao wake wote au kizazi chake kuondolewa kisiwepo katika Tanzania. Yeyote atakayeinuka kutaka kuyasimamisha, kuyavunja malango ambayo tumeyasimamisha katika nchi ya Tanzania na kuleta uovu katika taifa la Tanzania, basi mabaya na yamkute. Kwa hiyo Roho wa Mungu atakuongoza kutamka na kutia hicho kiapo na kuzitilia hizo sadaka kwenye hiyo madhabahu, na sanduku hili la agano litapokea hizo sadaka, na hatutazifungua kwa muda wa siku 3 kuanzia tarehe ya leo. Baada ya siku 3 tutazifungua kwa ajili ya Injili, na wale ambao watatoa wataendelea kufanya utoaji uendelevu kwa tarehe zinazofuata. Pia tutaacha siku tatu tatu kwa ajili yao, maana ukiingia ukisikia klipu hii, ingia kuomba. Hata kama utakuwa umechelewa katika mfumo huu wa pamoja, wewe ingia kuomba huko uliko pamoja na watu wako, hata kama uko peke yako. Daniel alisikiwa na Mungu akiwa peke yake, aliingia kuomba siku 21 akiwa peke yake, akaweka na dhabihu mahali pale. Ndio malaika akaja wakati wa dhabihu ya jioni, akamsikia Daniel akasema, napo asema panapo dhabihu ya jioni, yule mtu alikirusha upesi, malaika wa Bwana alinijia upesi panapo dhabihu ya jioni. Kwa hiyo hata kama ukiwa peke yako, uwe nje ya nchi ya Tanzania, uwe ndani ya nchi ya Tanzania, lakini umechelewa kuipata klipu hii, basi ujue na uhakika ya kwamba utayakaza malango na kuyathibitisha na kutia kiapo katikati, makomeo na vizingiti. Bwana akubarikie, Bwana akuongeze. Baba, nakushukuru kwa utukufu wako. Wabariki watu wako tunapoanza maombi ya siku 3, wathibitishe katika haki, wawe mbali na kuonewa, wajue kabisa kuketi mbingu ya 3 na mbingu ya 7 mbele yako. Wengine kiwango chao kiko chini, wanaweza wakafika mbingu ya 3 wakaogopa kusogea, kwa sababu mahali pale kuna usahili. Kusogea mpaka mbingu ya 7 kuna usahili wa kufunga mawazo na fikra, kusogea mbele za Bwana na kufunga malango yote kama Mungu alivyosema. Ukiisha kufunga malango yako, usali mbele za Baba yako aliye mbinguni, na Baba yako aliye mbinguni atakujazi. Ninawasogeza watoto wako e Bwana, na waweke wakfu kwa siku 3 kukaa mbele zako, na wasogee mpaka mbingu ya 3, na waende mpaka peponi, waketi mpaka mbingu ya 7. Na tunafanya mazoezi haya e Bwana kwa kufunga siku 3, kusogea mbele zako na ushuhuda. Nataka kusikia shuhuda za watu wako watakaosogea mpaka mbingu ya 7, watakaosikia maneno asiyojuzu mwanadamu yasikie wala kuyanena, maneno yasiyotamkika, katika jina la Yesu Kristo. Wapandishe watoto wako wapate kujua kutafsiri mwili na shetani, wapate kujua kutafsiri mwili na shetani, wajue ya kwamba shetani sio adui yao. Shetani ni mpinzani anayewachochea kwenda katika ajenda walizobeba, lakini anawabadilishia ajenda njiani kwa hila. Wapate kujua kabisa ya kwamba miili yao walio nayo ndio adui yao mkubwa, miili yao iliyo nayo ndio adui yao mkubwa. Wajue kutafsiri miili yao kiroho, ili ya kwamba wapate kubeba ajenda ya mwili na kuitafsiri kiroho, ili ya kwamba miili yao walio nayo wasitumie kwa faida ya miili yao, bali wajue kutumia mwili kwa faida ya roho, ili mwili upate kuleta ajenda za kiroho katika jina la Yesu Kristo. Sio mwili kuleta ajenda za mwili. Ninazifunga ajenda zote za mwili, nazizuia ajenda zote za mwili Miili yao ikatakaswe na ikaponywe katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo mtu wa kujitabikia mwili wake, asiwepo mtu wa kutabikia maisha yake. Kila mmoja aende sawasawa na neno lako, aende sawasawa na mapenzi yako, aende sawasawa na unavyotaka, aende sawasawa na unavyokusudia. Wakajue kabisa hakika mapenzi ya Mungu kwa ukamilifu, na wajue jambo la tatu, kuhakiki ni nini mapenzi yako, na wasimame kama fainali, kusimama kabisa thabiti, ili kazi yako isipate kupata hasara. Na wanapotia kiapo katikati, kila mmoja kwa kinywa chake, wajue namna ya kuandaa hiyo sadaka watakaoiambatanisha na hayo maombi ya kiapo, ili kuyakaza makomeo na kuvikaza vizingiti. Lakini wavikaze vizingiti na hayo makomeo wakiwa mbingu ya saba. Wasikaze makomeo wakiwa hapa chini duniani, wasikaze makomeo na vizingiti wakiwa chini duniani. Wapeleke mbingu ya saba. Wanapokaza makomeo wawe mbingu ya saba, ili wasipate malipizi, ili wasipate malipizi. Katika jina la Yesu Kristo ninawaponya na kuwaokoa na mikono ya yule adui ambaye ni mwili, adui mwili asije katika maisha yao, wala asiwe na sauti ya kunena. Na yule mpinzani shetani anayewaotea njiani akiwabadilishia ajenda, hata wabadilishia tena katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Uwe na siku njema na maombi mema, na kutakia maombi ya faragha na Bwana ya kuketishwa mbingu ya saba pamoja na Mungu.